Viongozi katika kamati ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio wamewataka Wakenya kupuuzilia mbali kelele za wanasiasa wasiokuwa katika kamati hiyo ambayo wanaisimamia. Akizungumza katika ukumbi wa Bomas, kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah na mwenzake wa wachache Opiyo Wandayi wameshikilia kwamba mawasiliano yoyote kuhusu mazungumzo haya yanafaa tu kutoka kwa viongozi wa kamati hiyo. Huyu hapa Sydney Chazima na maelezo zaidi kuhusiana na mchakato huo.
Tomorrow, as the talks resume, the first agenda should be actually to terminate the talks.
Usemi huu wa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro hapo jana umeibua joto la kisiasa baina ya mirengo ya Azimio na Kenya Kwanza ambayo sasa iko katika mchakato wa mazungumzo ya uwiano. Wiki iliyopita, kinara wa Azimio Raila Odinga pia alifoka kuhusu mazungumzo haya.
Wataongea, si wataongea? Ukikubaliana sawa sawa, usipokubaliana kubaliana, tuko na wao.
Katika kikao cha leo, kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah ameonekana kuwasuta.
So don't worry when you hear other people shouting in village rallies, purporting to speak either for Azimio or for Kenya Kwanza.
Kikao hiki cha leo kiliongozwa na Ichung'wah na Opiyo Wandayi kwa niaba yake Kalonzo Musyoka ambaye yuko nje ya nchi. Kauli mbiu ikiwa kwamba mawasiliano ya kamati hii yashapangwa na kwa kuwa kauli za wanasiasa kwenye majukwaa hazina mnato.
Communication from this committee shall only emanate from the leadership, that is the delegation leaders and perhaps their deputies and the communication secretaries in the secretariat.
Whatever other Kenyans say out there will not in any way determine the discourse of the engagements in this room.
Kamati maalum kutoka pande zote mbili zinatarajiwa kuketi hadi siku ya Alhamisi kupanga utaratibu wa hoja.
We are also happy to report that the two technical teams presenting both sides in the dialogue have continued to engage very, very constructively, and especially on the twin issues of the framework agreement and the framing of issues.
Wiki iliyopita, Bunge la Kitaifa lilijadili na kuidhinisha mswada ambao sasa umeiweka kamati hii katika vitabu vya sheria. Mswada huu sasa utawasilishwa siku ya Jumanne wiki ijayo katika Bunge la Seneti ili kukamilisha mchakato huu wa kuhalalisha mazungumzo haya. Kamati hii itarejelea vikao siku ya Ijumaa wiki hii. Sydney Chazima, NTV.